Wako binafsi, jinsi ya kupata ukombozi wa kwako binafsi, jinsi ya kuupata ukombozi wa kwako binafsi, jinsi ya kupata ukombozi wa kwako binafsi. Kumbuka leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa pili, tunaenda mwezi mwingine wa tatu. Sema tena amen. Jinsi ya kupata ukombozi wa kwako binafsi. Mwezi wa tatu unatembea na jina hili, ni mwezi wa roho ya ufunuo, ni mwezi wa roho ufunuo. Mwezi wa tatu ni mwezi wa roho ya ufunuo. Mungu atakupa roho ya ufunuo, atakupa kitu. Utasikia kuna wazo linakuja kwako. Mungu akikwambia fanya hiki, usianze kuwaza, fanya. Manake Mungu ataifunua yanayoenda kukutoa kwenye hali ulionayo. Sema tena amina. Kwa nini tunasema ukombozi? Nilifundisha sana vipengele vingi. Watu wengi tumeokoka, lakini bado hatujakombolewa. Watu wengi wanatumika kwa Mungu, lakini bado hakuna ukombozi. Tunapoongea ukombozi juu ya nafsi za watu, tunapoongea ukombozi juu ya mtu aliyeokoka, anawezaje kukombolewa? Akishaokoka ameshakombolewa. Na kitu gani kinaweza kumfanya huyu kukombolewa? Kuna vitu vya msingi ambavyo vinaweza kumfanya mtu akombolewe. Nikakwambia juzi, niliongea vitu kama visipopungua tulikuwa vinne kama sio vitano. Pointi ya mwisho tulisema lazima ufanye nini? Lazima umfanye Bwana, au kwa Kiswahili kingine lazima uokoke. Sema tena amen. Sema tena amen. Ili Mungu akukomboe baada ya kupita kwenye yale matatizo yanayojirudia rudia. Kwa nini mtu unamwombea tatizo linalojirudia, unamwombea ugonjwa unarudi, unarudi? Tukaangalia tatizo la kutoka kwenye ugonjwa unaorudi, tatizo linalorudi ni nini? Sitataka niongee, nishafundisha.